After celebrating the New Year's, sasa najua kuna shughuli sasa wazazi they are busy going to the bookstore, going to the uniform and looking for things and stuff. And so sahii ni mbio mbio, ukiingia bookstore packed, ukiingia mahali kumejaa kumejaa kumejaa. So sahii back to school advertisement zinakuanga ni nyingi sana. Oh, get a back to school offer, utauziwa vitabu, utauziwa viatu from Bata and stuff. So sahii for me ingekuwa ni mimi naenda shule with mom, ni uende utafute cover. Si watu wamekuwa wakikula kula krisi, now go to the shop, ask the shopkeeper akusaidie na ile mfuko ya unga, mkuje mkavie vitabu. I know wewe sasa unaenda kubaiwa kwa super. Unaenda kununulia mtoto wako cover kutoka kwa super. Si ulikuwa unachukua kwa duka. Kama utapewa you buy it at 5 shillings cover. Mfuko mzima ya unga. Kuna cover na hizo. If not that, tuko na cover na gazeti. So it is a busy period. Juu shule sasa zinafunguliwa. Sasa hii ndio tunaanza kuingia chini ya vitanda. Juu hatuko tuko na zinaitwaje? Juu hata sijui jina. Hizo vitu mnaeka viatu. Whatever it is called, remind me the name. Sijui zinaitwaje. Me, I never had one. Hapo mahali mnaeka viatu. Yeah, nimekumbuka shoe rack. So kiatu ulikuwa unatafuta chini ya kitanda ndio uanze kupanguza, you brush it. Me, I never wore a black shoe to school. I rarely did. Nilikuwa navaa sport shoe. Nilikuja kuvaa black shoe class 7 8 hapo, but sikuwahi penda. Nilikuwa nishazoea maisha yangu na sport shoe, kupambana, kukimbizana na walimu. Oh, wangapi hawajavaa viatu za shule leo? Yeah. And this reminds me, talking of books, ukiingia class next huwa mnaambiwa the pages zenye unafaa kubuyia mtoto wako. This takes me back to class 2. Nikiwa class 2, so tulikuwa tunabaiwa, kuna hii kitabu ya 32 pages, kadogo tu hivi. So mine was, I had covered with a gazeti, a very nice one. Ilikuwa na picha ya watangazaji wa TV. So lazima ningechukua yenye ilikuwa na program. Nikacover kitabu yangu vizuri and it looked neat. Nikaandika jina, class, jina ya shule na mwaka. Then I headed to school na kitabu yangu smartly covered. Na tukienda shule, kuna paper craft. Hizo za kutengeneza boat, kutengeneza ndege, ama kukata kuchora tu vitu, kuandika andika. Remember my book is 32 pages, si kubwa. Hii kitabu I'll be specific na subject nilikuwa nimeandika ni ya science. So nimetoka class 1 naingia class 2. And teacher mwenye tulikuwa naye class 1 ndio tumeingia naye class 2. So I don't have issues, sina worries. It's a teacher I'm used to. Though she was so tough, alikuwa anaitwa Miss Regina Gakono, a very tough teacher. So vitabu zangu si kubwa but I want to make a boat. Nataka hata sijui kutengeneza. Nataka nikate, nifunzwe kutengeneza. Nataka kutengeneza kale kanaitwa ka jet. Nitengeneze nikarushe. So nimekata kitabu ya science day 1. Nikikata tumebaki na 30 pages. Juu na pluck pale katikati, so na pluck double page. Tutengeneze boat and stuff. I plucked my book mpaka ikabaki ni ile cover and two pages. And two pages namaanisha ya hii side na hii side, ile ya double yenye nikitoa imebaki na cover. Wadau, my teacher is tough. Alikuwa anatuchapa. Na nimerarua kitabu imebaki cover na page mbili ya hii side na hii side. Na anacheck vitabu. I immediately started crying. Cause nilijua things are going to be hard on me, nitachapwa.
So hata tukipewa homework, I have nowhere to write. My book was 32 pages, nimekata, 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 imeisha. I have now 2 pages remaining. Nililia, nililia, macho ikaturn red. So ikifika saa ya lesson ya science, I just had to take responsibility for my action. Nilichapwa. Trust me, nilionwa war. Nilionwa war mbaya. So sahii mnaenda kununua vitabu. Alafu mtoto wako anakuitisha ream paper, unasema hiyo shule wanataka kukua, mnatumianga jina gani? Oh, wanataka kunyanyasa wazazi. So what do you want for your kid? Aende ararue kitabu, abaki na 2 pages. Like I did. If we had ream papers, I wouldn't have to go through all this. Because for now, ukipata mtoto ana zile requirements in school, trust me, the management is never easy on them. Your kids go through a lot. Ask them, hatapewa ile ream paper, hatapewa that ka paper, aende afanyie the artwork. It is a requirement. Now with CBC, there are a lot of activities that are done using the paper because they also need to put things in the portfolio. Usitake mtoto wako aende kurarua kitabu. Sisi hatukuwa tunaitishwa ream paper, yes, but I had to find a way ya kutengeneza the boat. Yeah, and I really had to get thorough canes for the same. So say as much as you're going to buy the books pia, umeandikiwa na mwalimu, nunua kitabu A4, 200 pages. Nunua tu hiyo kitabu. I had told this to my learners na mzazi akaignore, akaletea mtoto wake hii kitabu ndogo, not the A4. By the end of the year, mtoto alikuwa na 4 books in one subject. These 4 books, kuna drawings kama in the creative art, anafaa achore athletics track. Aki mzazi, athletics track ni mahali kama Kasarani. You can imagine taking the Kasarani and putting it in a drawing in a book. Imagine haka kitabu kadogo vile itakaa. Do I really need to explain more on this? Acha kusumbua mwanafunzi, acha kusumbua mwalimu. You're giving teachers stress in school. I'm not saying this just because I'm a teacher. It is for your kid basi. Kama not for the teachers, then do it for your kid. Nunua kitabu. Vile sasa unaenda bookstore, angalia requirement uliandikiwa. Imeandikwa A4, mzazi. Imeandikwa A4. Nunua kitabu ya A4. Acha ku cut down cost na utatesa mtoto. Na mmekula tu nyama. Aki si mmetoka tu kununua nyama mkakula. Ukalipia, mkadecorate, mkaweka Christmas tree kwa nyumba. Why not do it for your kid? Nunulia mtoto wako requirement yenye alitumwa. See you pale ukileta hizo requirements shule. Alafu nikurudishe nazo. Umeleta kadogo kenye sikuhitaji. If you manage to buy a full goat for your family, please usishindwe na kitabu. Nunulia mtoto kiatu ya black brush kama wengine, ajienjoy. Mnunulie backpack smart. You are able. Sasa juu ulibebeshwa ile kale kamfuko ka hapa, kale kenye wazazi walikuwa wanashona, unataka kutesa mtoto, oh, abebe na carrier bag. Don't do it. Mnunulie socks smart, ziache kuteremka, zile ziko na bladder strong. Na shule imesema socks ya shule iko na stripes, kama ni green ama ni blue, nunua hizo. Acha kuwa mstingy, it's your kid. Acha nipite pite hivi round nione mnafanya shopping aje. Mnanunua chemlembo kweli? Kuna ile requirement list hapo, unanunua tu vitu zako. Nunua crayons, nunua the watercolors, nunua everything that you asked. Usikuwe mgumu. Manila paper ulitumwa tano, acha kupeleka mbili. Ulitumwa Luminous, nunua. Acha kumbuyia zile pencil fake fake, zile za kuchora. Zile zinavunjika.
Ni vile sample nilikuwa nayo, I guess iko hapa karibu. Hii ni ya mwanafunzi mmoja. I had to carry it as a sample nikuonyeshe. Unanunulia mtoto wako pencil kaa hii, akichonga inavunjika, akichonga inavunjika. Hey, mzazi surely. Si ununue tu kitu legit. Acha kutesa mtoi. Tafadhali. Acha tu wasome kwa amani. Sasa kama mtoto hata angeendelea kutumia hii pencil cause anachonga lesson mzima, anachonga ikivunjika, anachonga ikivunjika. You parents. Otherwise, enjoy your new year as your kids are moving to new grades. Kindly. Mi huhurumia sana adolescents. If you have an adolescent or a teenager in your house, start having talks with them. Know how they are going on in school. They go through a lot. See ya in the next video.